Nichukue fursa hii kuipongeza benki ya Exim kwa kuona umuhimu wa kutengeneza tamasha kwa ajili ya kuvutia uelewa wa jamii kuhusiana na umuhimu wa bima michezoni.
Jezi nambari 8 Eli Isaac, jezi nambari 3, nambari 17 ni Tami Korwa, jezi nambari 17, lakini jezi nambari 4 ni Said Amur. Wakati huo huo jezi nambari 10 ni Tarik Dimond. Imran Keno akienda kwa jezi nambari 9, lakini Maulid Kaita akienda kwa jezi nambari 12.
Na mimi nashukuru kuwa mgeni rasmi wa kwanza kwa sababu ni matumaini yangu tamasha hili halitakuwa linafanyika kwa mara hii tu, litakuwa labda la kila mwaka.
Hiyo ni timu ya ZTM.
Na
Naam.
Na huyu beki fullback namba 2 wa Jubilee Alliance
kinachofanyika hasa ni kutengeneza nafasi ya kusambaza elimu kuhusiana na umuhimu wa bima.
wanamuita Innocent.
Bima kwenye mambo mengine, lakini bima kwenye masuala ya michezo hali kadhalika.
Ana balaa zito kijana, ukimwona ni mdogo lakini kama Faridi Musa.
Tumeshakuwa na wachezaji ambao uwezo wao wa kushiriki kwenye shughuli za michezo na kufanya michezo kama kazi ilishindikana katikati baada ya kupata ajali na walikuwa baada ya kupata injuries na hawakuwa wamekuwa na bima, kitu ambacho kingekuwa kinafanyika na elimu hii inatawanywa toka mwanzoni lisingekuwa limetokea.
Baba unatisha. Sasa ukianza kuwaleta wale wa nyoka nyoka inakuwa taratibu. Kamishna hapa anatoka Mikidadi Mahmud akiongozana na refa wetu wa leo, wakilisha mali kutoka Exim Bank. Namuona Mikidadi Mahmud kule Innocent. Yeah. Baada ya muda si mrefu naona wanachukua picha pamoja pale watu wa Jubilee Alliance tayari kabisa kujiandaa ile mechi yetu ya leo.
Angalau wangeshindwa kucheza, lakini wangekuwa sorted kimaisha.
Oh.
Lakini hali kadhalika kuhusiana na jamii nzima, umuhimu na sababu hasa za kwa nini watu wawe na bima.
FC. Naam. Bado anaulizana pale Mikidadi Mahmud akiwa pale MC nini kinachoendelea hapa mbele ili kuweza kuangalia football matata.
Kwa hivyo tamasha hili linatumika kama platform ya kusambaza elimu kuhusiana na masuala ya bima, na ni imani yangu lita serve purpose ambayo hasa limetengenezwa kwa ajili ya hiyo.
Na mpira wa leo unaitwa, yani ile festival leo nakwambia kabisa ni fedha kwanza. Fedha kwanza.
Rai yangu mimi kwa moja kampuni ya benki ya Exim ambayo imeandaa, lakini na makampuni mbalimbali ya insurance ambayo yanashiriki michezo hii, tamasha hili leo, ni kwamba miongoni mwa vitu ambavyo wanaweza kuvifanya ili kusambaza zaidi elimu na kwa urahisi ni kutumia shughuli za michezo.
Ningependa kutumia muda huu kuzitangazia timu zote zilizobaki, na inatakiwa hapa kila kiongozi wa timu zilizobaki kuja hapa kwenye benchi hili la ufundi kwa ajili ya ukaguzi wa haraka haraka. Kiongozi kutoka Heritage, kiongozi kutoka Taifa Mining, kiongozi kutoka Exim Bank, kiongozi kutoka Alliance Insurance Life.
Na rai yangu ni kwamba tuna timu nyingi za ligi kuu, tuna ligi ya daraja la kwanza ambazo zina wapenzi wengi, na ambao kama kampuni hizi za bima zingeingia kwenda kutangaza elimu kuhusiana na masuala ya bima kwenye ligi ile kwa kutumia vilabu vyetu, kwa kutumia kuvipa udhamini vilabu vyetu vinavyoshiriki ligi hizi, pengine elimu ingefika kirahisi zaidi.
Tunaomba hapa kwa ajili ya ukaguzi wa timu ili tukianza tumeanza. Viongozi wote wa timu zilizobaki tunawaomba hapa kwa ajili ya ukaguzi. Naam.
Kwa hiyo hilo ndo lilikuwa rai yangu kwao, kwamba waangalie uwezekano wa wao kuanza kudhamini vilabu vyetu ambavyo havina udhamini ili kuvitumia kama platform ya kusambaza elimu ya bima nchini.
Wanapiga picha pale la ukumbusho. Wamevaa njano hawa sasa, na wenzao.
Leo hii tuko hapa katika viwanja vya Gymkhana kama Exim Bank tukishirikisha wadau wa sekta ya bima katika kuangalia ni namna gani tunaweza tukaboresha huduma hii na namna rahisi zaidi ya kuwafikia wateja na kufanya mambo makubwa zaidi. Tunajua wote kwamba kazi kubwa ya bima ni pamoja na kudhibiti athari ambazo zinaweza zikamtokea mtu mmoja kama taasisi, kama mtu mmoja, na namna gani wadau wa bima kupitia huduma za kibima ambazo zinapatikana katika Exim Bank Insurance unaweza ukajizatiti kukabiliana na majanga ambayo yanakuja katika nyakati ambazo hazifahamiki wala bila kutarajia. Tumetumia tamasha hili kwa sababu kubwa mbili. Moja ni kama sehemu ya kuwafikia Watanzania wote kwa ujumla wao na ukubwa wao katika kuelewesha namna gani wanaweza wakanufaika na huduma za kibima, bima binafsi, bima za mali, bima za taasisi. Lakini pia tumewashirikisha wadau mbalimbali wa sekta ya bima, wao kama kiungo muhimu sana katika kutoa fursa ya kuwasaidia watu katika kupambana na majanga. Kwa hiyo tumekuwa na kampuni mbalimbali ambazo zimeweza kushiriki katika tamasha letu la leo. Tumeweza kuwa na wateja wa makampuni, tumeweza kuwa na makampuni kadhaa ya bima kama Alliance, tumeweza kuwa na Strategies, Heritage na Jubilee, lakini pia tumekuwa na makundi ya wateja kama Selo, tumekuwa na Taifa Mining, tumekuwa na TMZ. Hawa wote ni kutaka kuwajumuisha wadau waweze kushiriki kwa pamoja na kuangalia ni namna gani huduma hii inaweza ikaboreshwa, inaweza ikawafikia watu wengi na inaweza ikawa na manufaa sio tu kwa mtu mmoja, kwa taasisi, lakini kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kututumia Exim Bank na wadau ambao wanashirikiana na sisi katika kutoa kinga za kibima, inakuweka katika nafasi nzuri zaidi kuhakikisha kwamba biashara yako haiwezi ikayumba au ikapata shida kwa sababu tu kuna janga la aina fulani limeweza kutokea. Kwa hiyo tunatoa huduma hii kwa utaratibu nafuu, rahisi, na tunajijenga kuweza kuwafikia watu wengi zaidi kwa maelezo ambayo tutaendelea kuyatoa kupitia matamasha kama haya. Hili ni la mwanzo kabisa, lakini yako mengi yanakuja na yatakuwa na maboresho zaidi na zaidi kwa ajili ya kuweza kuwashirikisha wadau wengi zaidi.
Kikubwa katika bonanza hili au katika mashindano ya leo ambayo yameandaliwa na Exim Bank katika sekta ya wanasema ni Exim Bima Festival.
Safi sana, tunashukuru sana ZTN. Tunawashukuru Heritage kwa participation. Asanteni kwa game nzuri pia.
Ni mashindano ambayo yamekuwa na mvuto, ni mashindano ambayo ni msimu wa kwanza kwa kuweza kuchezwa, lakini pia makampuni mbalimbali au watu wote ambao ni wadau wa bima katika kategori hiyo ya bima Exim na Bima Festival.
Anayefuata sasa hivi ni Jubilee Alliance General Insurance, Jubilee, wakati Selo wanajiandaa.
Kwa kubwa mashirika na makampuni wamejitoa vizuri, wameshiriki vizuri mashindano ya mechi.
Nawakumbusha kamati ya mashindano, tunaomba tupate majina hapa kwenye hapa juu kwenye stage.
Pia tumeona pia kuna watu ambao wako maofisini wanaweza kucheza mpira. Kwa maana kwa sisi ambao tumekuja kusimamia tumepata burudani, lakini tumeona pia vipaji ambao vipo maofisini.
Selo Industries ndio wanaofuata na ndio wa mwisho katika zoezi hili la utoaji wa vyeti vya ushiriki.
Kwa kikubwa tunaposema kwa maana mashindano haya yamekuwepo, kwa maana ni msimu huu ambao ni wa kwanza, naamini kabisa katika kamati itaona mapungufu na yale ambayo yamekuwa ni mazuri.
Kamati ya mashindano nawakumbusha, tutapiga vibe kidogo hapa wakati tunasubiri majina ya mfungaji bora wa mashindano, mchezaji bora na golikipa bora.
Kikawaida, na maana mwisho wa kitu lazima kuwe kuna mazuri, lazima kuwe na mabaya. Kwa maana sasa ni kamati kuweza kukaa, kuanza kuchakanua, kuona kipi kiongezeke na kipi ambacho inatakiwa kiongezeke zaidi.
Zero, tuende kazi kidogo, kamati ya mashindano tafadhali.
Lakini kwa sisi ambao tumekuja, kama Mwalimu Jamila amekuja, tumeweza kutafsiri sheria vizuri, lakini ni wamoja katika kujumuisha au kushirikiana na jamii kuhamasisha hayo ambayo yalikuwa yanatusibu katika siku ya leo. Lakini tuseme kwa upande mwingine, kwa maana kitu ambacho kilikuwepo hapa ni kuhamasisha wananchi kufahamu kuhusu bima, ambayo ni vitu ambavyo vinahitaji elimu sana kwa wananchi, kwa sababu wananchi wengi wameona kwamba hii sauti ina nini.
Mimi naitwa Frank Lwemamu, niko upande wa Finance Exim Bank. Kiukweli festival imefana na mashindano yalikuwa mazuri, washiriki wote wamecheza fair kabisa, na kwa kweli ni jambo la kushukuru Mungu kuweza kuchukua ushindi, na hii ni kama mwanzo tu kama Exim Bank kuweza kuwa na timu nzuri na kuweza kupambana zaidi na kushinda mashindano mengine yanayofuata.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.